Yes, it's a Friday. Ni aje, ni vipi washikaji zangu, kama kawaida bwana, karibu sana on the building right now. KGTV we live, mshikaji wangu uliusubiri sana, lakini this time around we up. Kinyamwezi kabisa, ikiwa powered by Tumaini Jipya Herbal Clinic ambaye wanapatikana pale Nane Nane jijini Mbeya. Bwana ni mabingwa bingwa kutana na bingwa daktari, namzungumzia Dr. Joshua Lawrence ambaye anapatikana pale Nane Nane, ikiwa una changamoto ya macho lakini pia mtoto wa jicho, unafahamu changamoto ni nyingi sana kwenye macho na kini cha macho bana ni kikubwa sana kwenye kiungo cha mwanadamu. So kama una changamoto hizo hapo, fika pale kwa Joshua Lawrence ambaye anapatikana kwa namba za simu 07 533330 na 03. Anapatikana pale Nane Nane darajani pale. Ukifika pale we mpigie, alafu takuwa kinyamwezi zaidi. Bana, leo tunakutana na mshikaji ambaye amemegi hela ni kinoma noma. Wiki mbili zilizopita bwana, mitandao ilikuwa inamzungumzia yeye. Unajua ni nani mshikaji wangu? Oya, kana mimi mshikaji wako, mimi naitwa Max Muna. We'll be back after commercial break, after kwa kinyamwezi zaidi. Oh yeah, bana tumerejea tena baada ya commercial break, matangazo mafupi, lakini kikubwa ni kwamba tumemdondosha mshikaji ambaye nilikwambia awali amepata nafasi kubwa sana ya kutazamwa na watu wengi duniani, lakini pia kwa lugha fasihi ametrendi, si ndio? Yeah, sasa kama ametrendi bana, sisi kama KGTV tukaona sisi ni nani tushinde kumwafford mshikaji kupiga naye story vitu kaa hizo, au sio? Bana, tuko na Boniface lakini jina ambalo liko famous right now ni Yesu wa Ituha. Yeah, bana inakuwaje mzee?
Fresh fresh.
Kama kaa.
Poa kabisa.
Karibu sana bwana.
Asante.
Unajisikiaje kuwa hapa mzee?
Ah, nisikia vizuri sana.
Okay. Karibu sana bwana.
Asante sana.
Bana, uko live sasa hivi, watu wanakutazama.
Naam. Naam.
Kama ningependa ujitambulishe majina yako pia.
Ah, okay. Majina yangu naitwa Boniface Hamisi. Lakini jina la ukoo wangu naitwa Mwakatugu.
Okay, mwaka tu.
Mnyakyusa wa hapa hapa Mbeya mjini.
Nyakyusa. Ah, okay. Safi kabisa.
Naam.
Umepata nafasi ya kutazama na watu wengi sana.
Ndio.
Hichi ambacho ulikuwa unakifanya awali kilikuwa ni ndoto yako kufika hapa mpaka tulipo sasa hivi, ama kuna kitu ambacho si hatukifahamu?
Kawaida mimi ni mwimbaji, nilikuwa naimba gospel nyimbo hizi, lakini baadaye hata hiki kitu kilikuwa kipo ndani yangu, kwa hiyo nikawa nafanya tu, sikukiweka kama kipaumbele.
Okay. Okay.
Lakini kwa sasa huku mwishoni tukaanza kufanya, lakini baadaye tukaposti kitu cha kwanza hakikuenda kama kilivyoenda hiki, ndio tukaposti hiki cha pili kikawa kimetembea, ambacho nasema tunaenda Ituha kuandaa site.
Okay. Okay, hebu tupigie kidogo wewe bana, maana wanatazama sasa sema mbona kama huyu sio mwenyewe vipi? Oya, msikize mwanao anakunyoshea hapo kwanza, afu tuendelee na story.
Msifadhaike mioyoni mwenu, mnamwamini Zaka, niaminini na mimi. Mimi naondoka naenda Ituha kuandaa saiti, lakini nitarudi tena niwachukue, ili nilipo mimi nanyi muwepo. Lamani na waachieni, enendeni ulimwenguni kote mkajenge. Nadhani inatosha.
Wow. Safi kabisa mzee. Bana, umetisha.
Inatosha hiyo.
Bila shaka wametambua kweli tuko na Yesu wa Ituha.
Yeah.
Yeah. Bana, kwa nini lilikuja jina la Yesu wa Ituha?
Nadhani ni watu tu walivyoona wao, kwa sababu baada ya kuposti hicho nikawa naangalia comments za watu wengi wakawa wanasema Yesu wa mjengoni, Yesu wa mjengoni.
Okay.
Lakini mimi sio Yesu.
Okay.
Hilo ni watu tu wanaita hivyo.
Of course unatumia translate, yani alo tafsiri movie ya Yesu.
Yeah.
Okay, kwa namna ya kipekee umeitumia lugha kama yule jamaa.
Mimi nimechukua kama yule aliye tafsiri ile movie, nikachukua ile sauti nikaanza kutembea nayo.
Okay. Bana, hii
Lakini watu wengi wanaamini kwamba yule ni Yesu, lakini sio Yesu.
sio Yesu.
Sio Yesu, yeah.
Yeah, of course, tunaamini hivyo. Okay, mtaani kwako sasa hivi unaishije? Unaishi kistaa ama familia yako sasa hivi kitu gani kimepungua ama kitu gani kimeongezeka?
Naweza nikasema ni tunaheshimiana.
Heshimiana.
Tunaheshimiana, tunaenda vizuri, lakini nikisema kuongezeka kwa, naweza nikasema ni ile heshima kingine na ule usumbufu wa barabarani mtaani unapopita, huyu anatamani apige picha na wewe anatamani.
Kitu gani kimeongezeka? Okay.
Kwa hiyo ndio hivyo buguza zimekuwa nyingi.
Tayari ushakuwa star mtaani kwako.
Ndio unakuta Lakini ni jambo jema kwa sababu wananitia moyo.
Okay.
Unapokutana naye huyu anakuita, anatamani mpige story kidogo. Ni jambo zuri, najisikia vizuri kwamba nipo na watu wengi, kumbe wananitazama. Hata walio nyumbani wengi wananisupports.
Wanakusupport.
Kwa sababu hata ilipoanza kutoka hiyo walianza kunipigia sana ni watu wa nyumbani.
Okay. Awali umeniambia wewe ni mwimbaji wa gospel.
Yes.
Okay. Na una nyimbo zako tu kutoa kabla.
Ninazo ila sijaziweka kwenye media.
Hujaweka kwenye mitandao. Okay. Wewe ni mwimbaji. Hili swala la ufundi ni kwa sababu tumeenda kwenye komedia vile ama liko serious, wewe ni fundi?
Mimi ni fundi, ndio kazi yangu professional hiyo.
Professional.
Ni kazi yangu. Nimefanya kazi nyingi, kama wapo wanaonitazama hapa wanaonifahamu wanaelewa.
Okay.
Hata ukiingia kwenye page yangu kule TikTok, kwenye akaunti yangu utakuta nimeposti baadhi ya kazi. Zile ni baadhi, zipo kazi nyingi nafanya, lakini ni baadhi tu kwa sababu ndizo nilizokuwa nazo kwa wakati huo.
Yeah.
Nyingine hizi nilikuwa bado sijazisave.
Kwa bado hujaanza kuzitupia kule. Okay. Bana, hongera sana.
Nashukuru sana.
Mapokezi haya kwa upande wako unayatazama kwa jicho la ngapi? Haya mapokezi ambayo sasa hivi tunaona namba ni kubwa, watu wanakuwa wana story na wewe mtaani, lakini media tofauti tofauti. Mapokezi yako binafsi yakoje mpaka sasa hivi? Watu wanatazamaje?
Mimi binafsi nimefurahi sana. Nimefurahi sana afu imenipa kwamba niongeze kitu kingine cha ziada ndani yangu.
Okay.
Umeona? Unakuta nilikuwa nafanya lakini sikuweka kwamba ni kitu ambacho cha kipaumbele zaidi, lakini baada ya kuona hivi nikaona ngoja niendelee kukifanya. Sasa nadhani watumaini tu kupata kitu kingine kikubwa tutakifanya.
Okay.
Japokuwa tumefanya fanya baadhi ya vitu vingine, lakini natumaini kwa sababu tunaendelea na tupo, tutafanya vitu vingine vikubwa.
Okay. Bana, nikushukuru sana lakini panapokuwa na uzuri changamoto haikosi.
Yeah.
Mimi pia nataka nifahamu kwa mbali ama kidogo changamoto ambazo ulizipitia wakati unaandaa zile clip.
Naam. Yes.
Yeah, zile clip ambazo zimekupa namba zaidi. Changamoto yake kubwa ilikuwa nini?
Changamoto kubwa ni ile unakuta unatamani watu wafanye jinsi unavyotaka wewe wafanye, lakini wanashindwa kufikia chenye wewe unataka ufanye.
Sure.
Ukiangalia ile ya kwanza ambayo tuliposti ilikuwa ina kelele nyingi, watu wakawa wanasema tunashindwa kuelewa, huyu anaongea anaongea.
Sauti zinashindwa kuelewana.
Kwa hiyo kile kitu kawa kinaleta changamoto jinsi ya kufanya. Kwa hiyo hiki cha pili, baada ya kusikia ushauri wa watu, comment za watu wanavyotushauri, tukaamua kukifanya sasa kwa utulivu.
Okay.
Japokuwa bado inaonekana tulikuwa tumefanya bado kwa uhafifu kidogo, lakini tunatumaini tunakoenda huko mbele tutafanya vitu vizuri na vitu vikubwa na kwa ubora.
Kwa ubora zaidi. Okay. Safi sana bwana, Mungu awasaidie.
Ndio.
Kwa maana hiyo sasa hivi nyinyi mnaenda kama gang, mna crew yenu.
Hapana, unapotuona tuko wawili tu na ndugu yangu Zakaria, ndio tupo hivyo hivyo.
Zakaria. Umekuja naye bila shaka Zakaria.
Yupo yupo
Bado tutapata time ya kupiga naye story. Yes.
yupo.
Okay. Kwa hiyo nyinyi mko wawili.
Tupo hivi hivyo wawili sisi.
Okay. Hii idea nani alianzisha?
Hii ni mimi mwenyewe. Mimi mwenyewe baadaye nikawa namshirikisha na Zakaria, kwa sababu ni kitu ambacho naweza kusema Mungu aliweka tu ndani yangu kutengeneza hivi vitu.
Okay. Okay. Okay.
Mara ya kwanza tulikuwa tunatengeneza kama kawaida, unakitengeneza afu kukichukulia serious unakuta umekifuta. Lakini baadaye ukasema ngoja nijaribu kuposti tuone.
Okay. Yeah, sure.
Ndio tukaanza kuposti, baadaye tukaona matokeo hayo.
Safi kabisa. Kwa mara kwanza unamshirikisha yeye, yeye alipokeaje? Aliona ni tayari ni brother kaniona mimi nafaa, ama kuna kitu fulani yeye pia alikiongeza bila wewe kujua?
Nachoshukuru Mungu, naweza nikasema amenipa mtu ambaye tunaenda sawa.
Okay.
Kwa sababu mara ya kwanza naye alikuwa anachukulia kitu kama kawaida tu. Ninaposema tufanye hivi aliona kama mimi tu napoteza muda.
Okay.
Lakini baadaye kama ukiangalia kuna vitu naye alikuwa anaviingizia ambavyo na mimi sikuvitarajia kwamba angezungumzia.
Angeweza kuzungumza.
Kwa mfano kile nilikuwa nazungumza, yeye akaingizia tu wakitudhulumu.
Oh. Yeah, sure. Ni kitu ambacho kimeleta ladha ya ile clip.
Kwa hiyo
Ile swali ile wakitudhulumu.
Je, unakabiliwa na changamoto za macho? Ponya Eye Drop hutokomeza tatizo la mtoto wa jicho ndani ya wiki 2. Ni product inayoweza kumaliza tatizo la presha ya macho, glaucoma na matatizo mengine ya macho.